Katika matendo ya haji kuna matendo ya aina tatu. Tumesema kuna nguzo, kuna wajibati na kuna sunan. Tumesema kwamba mwenye kuacha nguzo basi huyo atakuwa hana haji, manake haji yake haitokuwa sahihi. Na nguzo tukazitaja, tukasema nguzo ya kwanza al-ihram, na tukasema ihram ni nini? Ni nia. Nguzo ya pili alwuqufu bi Arafa, kisimamo cha Arafa, siku ya Arafa. Na nguzo ya tatu at-tawaf, na nguzo ya nne as-sa'i, Safa wal Marwa, na nguzo ya tano ni alhalqu au at-taqsir, na nguzo ya sita tukasema at-tartib, kuzileta kwa mpangilio. Huwezi ukaanza kufanya tawafu au ukafanya Safa na Marwa kabla hujafanya tawafu, kuleta kwa mpangilio. Kwa maana nguzo hizi ni sita, na tunafahamu kwamba mwenye kuacha nguzo ikiwa kwa udhuru, ikiwa biduni udhurin, basi huyo atakuwa hana nini? Hana hija, yani hija yake haitosihi, itakuwa batili. Na tukasema kwamba katika matendo ya hija kuna aina tatu: kuna nguzo arkan, manake rukun au arkan, na kuna wajibati, mambo ya wajibu. Mambo ya wajibu, mwenye kuacha uwajibu, mambo ya wajibati, basi itamlazimikia kuchinja, itamlazimikia kuchinja. Tukasema kwamba mwenye kuacha wajibati bila ya udhuru wowote, hataki tu kulala Mina, kwa sababu Mina pengine kuna mbanano, hataki tu kulala Mina bila sababu yote, bila dharura yote, huyu atapata madhambi na atatakiwa kufanyaje? Atatakiwa kuchinja. Na ambaye hawezi kufanya jambo kwa udhuru, maanake amepata udhuru, pengine ameumwa au pengine hali ya afya yake imekuwa tabu, akapelekwa hospitali, basi huyu atatakiwa kufanyaje? Kuchinja. Atatakiwa kuchinja na hatopata madhambi, hatopata madhambi na atatakiwa kuchinja. Lakini yule ambaye ameacha wajibati bila ya udhuru, basi atatakiwa kuchinja na atapata madhambi, atapata madhambi, atatakiwa afanye tauba, atubie. Na leo tumesema tunazungumza wajibati, mambo ya wajibu, na tukasema kwamba wajibati ndio kama ambavyo nimeeleza kwamba ni mambo ambayo haisihi hija mpaka uyafanye, na pindi unapoacha wajibati basi itakuwajibikia wewe kufanyaje? Kuchinja na kupata madhambi ikiwa umeacha bila ya udhuru. Hiyo ndio taarifu ambayo ilikupo nzuri kabisa na ilikuwa fupi. Ukiambiwa wajibati alhaji, mambo ya wajibu ya hija, ni hija haisihi, haitokuwa sahihi bila ya hilo kulifanya, bila kufanya wajibati. Na ukiacha kwa udhuru utatakiwa kuchinja, ukiacha bila ya udhuru utatakiwa kuchinja na utapata madhambi, utatakiwa kuleta tauba. Na mambo ya wajibati pia yapo mingi, takriban sita, tutayataja ikisha tutaanza kueleza moja moja. Jambo la kwanza, kaunuhu al-ihrami min al-miqati, kuhirimia katika miqati. Tumefika katika kituo cha kuhirimia, tunatakiwa tufanyaje? Tuhirimie pale. Hiyo ni katika jambo la wajibu, ni katika wajibati alhaji, katika mambo ya wajibu ni kuhirimia katika miqati. Hilo ndio jambo la kwanza katika mambo ya wajibu. Jambo la pili, almabitu bimuzdalifa, kulala Muzdalifa. Muzdalifa ni sehemu ambayo watu hulala chini. Muzdalifa ni sehemu ambayo watu hulala chini. Hakuna shuka, hakuna zulia, hakuna carpet, watu wanalala chini. Ikiwa kuna mchanga, kuna maboksi maboksi utachukua. Ikiwa umebeba mkeka, umebeba msala wako, utatandika, utalala hapo, utalala hapo. Ukiwa hutaki kulala, basi kwa dharura ndio vile vile tunarudia kwamba ukiwa una dharura ambayo ya msingi ya kisheria, basi itakuwajibikia kuchinja na hutopata madhambi. Huna dharura ya msingi, itakuwajibikia kuchinja na utapata madhambi, utatakiwa ulete tauba. Almabitu bimuzdalifa, kulala Muzdalifa, na maelezo yake yatakuja mbele tukichambua moja moja. Jambo la tatu, ramyu jamratil aqaba. Ramyu jamratil aqaba, kurembea mawe. Hii jamratul aqaba ni siku ya mwezi 10, siku ya mwezi 10, ile siku ya Idi ile, tutatakiwa kwenda kurembea mawe. Tutaenda kurembea mawe, tutarembea katika sehemu hiyo ambayo ni sehemu moja vijiwe saba. Hii pia nayo ni katika wajibati alhaji, ni wajibati alhaji, lazima kwenda kurembea mawe. Kwa yule ambaye hawezi, basi sheria tutaangalia huku katika kueleza namna gani sheria itamruhusu yule ambaye hawezi kwenda kurembea. Nambari 4, ramyu jamarati thalathi ayyam tashrik, kurembea mawe katika viguzo vitatu ambavyo kuna hii jamratul as-sughra wal wusta na kubra, katika masiku ya ayami tashriki, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, tutatakiwa kwenda kurembea mawe, na siku hiyo tutarembea mawe vijiwe 21, sughra 7, wusta 7 na kubra 7. Kwa maana vijiwe vinakuwa 21 katika mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13, na mwezi 10 vijiwe 7. Kwa maana ukijumlisha 21 mara 3 unapata 60 na ngapi? 63. Na 7 unapata 60 na ngapi? 69. Kwa maana vijiwe utatakiwa uviokote Muzdalifa. Tutakuja huko. Haya Muzdalifa vitakuwa ni 70, vijiwe 70. Na vijiwe hivyo utaviokota Muzdalifa. Pindi unapofika Muzdalifa kulala pale, tutaokota mawe, na mawe utaokota takriban 70, utatia katika vichupa mawe 70. Na tutafika mbele huku katika kuieleza tutafahamishwa zaidi. Na jambo la tano la wajibat, almabitu bimina layali ayami tashrik, kulala Mina masiku ya ayami tashrik. Ayami tashrik ni mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Ni katika wajibati alhaji. Masiku ya ayami tashrik ni siku tatu, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Haya ndo masiku ambayo utatakiwa kulala Mina, na ukiwa hujalala Mina bila ya udhuru utatakiwa kuchinja, na kila siku mbuzi mmoja. Pengine hujalala siku zote siku tatu, mbuzi watatu. Hujalala siku moja, mbuzi mmoja. Hujalala siku mbili, mbuzi wa pili. Na utatakiwa kuchinja kule, utatakiwa kuchinja kule, so huku. Akasema mimi pengine nataka kuchinja huku. Utatakiwa kuchinja kule, maskini wa kule wapewe, wa kule walipo ulipofanya lile tukio. Na jambo la sita, tawaful wadaa, kufanya tawaful wadaa, manake tawafu hii ya kuaga siku ambayo unataka kuondoka. Na hii tawaful wadaa wengi wanakuwa hawaifanyi. Hii ni tawafu ambayo ya wajibu, ukiacha utakulazimikia kufanyaje? Kuchinja. Ni wajibu kutekeleza ama kufanya hii tawaful wadaa. Ukiacha utatakiwa kuchinja. Utatakiwa kuchinja, na haiwezekani kufanyiwa, Haiwezekani kufanyiwa. Maana unasema labda nimpe mtu pesa akanifanyia. Ukafanye mwenyewe, ukafanye mwenyewe tawaful wadaa. Kwa maana haya ni mambo masita, haya mambo sita ya wajibati. Wajibati alhaji ni hizi sita. Sasa tutaingia katika kuzisherehesha moja moja ili kuweza kuzifahamu kwa upana na kwa uelewa zaidi. Jambo la kwanza, al-ihramu min al-miqat, kuhirimia katika miqat. Tukizungumza kuhirimia, manake kutia nia. Kutia nia ni nguzo, ndio manake nguzo ya kwanza tumesema al-ihram ni kutia nia, na hiyo nia unatakiwa uitie wapi? Katika miqati. Kwa maana ile ukifika katika miqati, kutia nia ni nguzo, Lakini ile kufika pale ni wajibu, manake imeambatana baina ya nguzo na wajibu. Kwa maana wajibu wako kutia nia katika miqati, nia ikiwa ya umra, nia ikiwa ya hija, utie katika miqati. Anasema maana al-ihrami min al-miqati, maana ya kuhirimia katika miqati. Anasema ay iqa'u al-ihrami fi al-miqati au qabla mujawazatu, kuitia nia ile katika miqati kabla hujapita katika ile kituo cha kutia nia, kabla hujapita katika kituo cha kutia nia. Hiyo ndio maana yake al-ihramu fil miqati au al-ihrami min al-miqati, kutia nia katika miqati. Wa aqsamu al-mawaqit, sasa kumegawanyika sasa hizi miqati ziko za aina mbili. Miqati ziko za aina mbili, kuna miqatu zamani, kuna miqati za wakati, na kuna miqati almakan, kuna miqati sehemu. Tunaambiwa katika almiqatu zamani, miqati za zama, huwa alwaqtu alladhi la yasihu fihi alihramu bihajjin au umra. Anasema huwa alwaqtu alladhi yasihu fihi alihramu bihajjin au umra, ni wakati ambao unasihi kutia nia ya hija ama ya umra, ndio wakati wa zama. Manake kuna wakati huwezi ukatia nia ya hija. Hija ina miezi yake, huwezi ukatia nia ya hija katika miezi ambayo si ya hija, katika miezi ambayo si ya hija. Na miezi inaambiwa waktul ihrami bil haji, wakati wa kuhirimia hija katika miezi yake ni mitatu au miwili na siku 10. Shawwal, mwezi wa Shawwal ambao tuko nao, Dhulqaada ambao unaokufuatia, na siku 10 za Dhulhijja, na siku 10 za Dhulhijja. Kwa maana hiyo miezi miwili na siku 10 ndio siku ambazo utatakiwa wewe kutia nia kwa ajili ya ibada ya hija, kama vile ambavyo tunafahamu kwamba tarehe mosi Dhulqaada ndio grupu ya mwanzo duniani kufika ama kuwasili katika mji wa Maka na Madina kwa kutekeleza ibada hii ya hija. Dhulqaada mosi ndio itakuwa grupu ya mwanzo ambazo mara nyingi zinatoka Asia, huwa ndo zinafika muda huo. Na wakati ambao wa kuhirimia wa umra, umra haina wakati, tunaambiwa fi kulli waqtin illa waqtain, wakati wowote wewe unaweza kuhirimia umra, na ndio maana sasa hivi watu wengi wanakwenda umra mara kwa mara, isipokuwa nyakati mbili tu haitotakiwa wewe kuhirimia kwa umra. Tunaambiwa baada tahalluli, baada ya kwamba ushafanya tahallul, ushafanya tahallul bi maana ushamaliza baadhi ya matendo ya hija, an-nafru min Mina, ushamaliza Mina tayari, li'annahu baqiya, utakuwa umebakisha matendo ambayo ya hija pale, haitotakiwa wewe kuhirimia hija mpaka umalize tendo la nini? Tendo la hija. Tayari ushaondoka Mina, kuna mambo pengine umebakisha tawafu ifadha, umebakisha tawafu wadaa hujazifanya, hutotakiwa kuhirimia umra mpaka umalize matendo ya nini? Umalize matendo ya hija, mpaka umalize matendo ya hija, alafu baada ya hapo utatakiwa kuhirimia umra. Na katika sehemu ya pili, idha kana muhriman bilhaji, ikiwa wewe umehirimia kutekeleza ibada ya hija, fala yajuzu lahu an yuhrima bil umra, haitojuzu kuhirimia kwa umra. Tayari ushatia nia kwamba mwezi 8 tunatia nia kuhirimia kwa ajili ya hija mwezi 8, si ndio? Tunaenda zetu Mina. Wewe unataka ushatia nia, ikisha unataka kutia nia ya umra, haiwezekani, itakuwa haiwezekani. Fala yudkhilu al-umrata ala al-hajji, haiwezi kuingizwa umra juu ya nini? Juu ya hija. Tumefahamiana? Lakini kinyume chake inawezekana. Kinyume chake inawezekana, unaweza ukahirimia umra ukataka kuingiza nini? Hija, hiyo yawezekana. Lakini ukihirimia hija huwezi ukaileta nini? Ukahirimia umra. Tunaambiwa katika sehemu ya pili ya miqati, hii miqati zamani ya wakati. Katika hija tumesema kuna miezi yake miwili na siku 10. Umra tumesema wakati wowote wewe wafaa kuhirimia, isipokuwa katika sehemu, yani aina mbili ya watu ambao wametajwa hapa, baada ya tahallul, baada ya kwamba ushamaliza Mina, umebakisha matendo ya hija hujamaliza, huwezi ukahirimia umra. Na vile vile ukihirimia hija huwezi ukaingiza umra ndani yake. Na katika miqati ya pili, almiqatul makani, miqat almakani, mikati za sehemu. Sasa hizi ambazo sehemu tunazofika, tumesafiri tunapita sehemu ambayo inaitwa miqati, pengine ya Lamlam ama Dhulhulaifa ama Juhfa au Dhat Arqi. Unapita pale ili upate kutiania, ili upate kutiania. Kwa maana huwa almakan, miqatul makani anasema ni sehemu ambazo inasihi kutiania kwa hija ama kutiania kwa umra. Na fayajibu alayhi alihramu kabla mujawazati, na ni wajibu kuhirimia, kutiania kabla ya kupita sehemu hiyo. Na lau utapita basi itakuwajibikia mambo mawili, ima urudi ukatiania ama uchinje. Ima urudi ima uchinje, kwa sababu ni katika wajibati alhaji, ni katika mambo ya wajibu kuhirimia katika miqati. Na hizi miqati zipo nyingi, zipo nyingi, tutaambiwa hapa miqati. Kuna miqati ahli Makka, kuna miqati ya watu wa Maka. Watu wa Maka wanahirimia pale walipo. Wale watu wa Maka wao wanahirimia pale walipo majumbani mwao. Watu wa Jidda wanahirimia pale walipo katika majumba yao. Na kuna miqat ya Lamlam, miqat ya Lamlam lilhaji au lilumra. Hii ya Lamlam li ahli al-Yaman, watu wa Yemen mara nyingi huwa wanahirimia katika miqati hiyo ya Lamlam. Na vile vile Qarnul Manazil, kuna miqati inaitwa Qarnul Manazil li ahli Najdi, watu wa Najdi wanahirimia katika miqati hiyo. Na vile vile kuna Dhatu Irqin li ahli al-Iraq, na vile vile kuna Juhfa li ahli Shami, Misri wal Maghribi, na vile vile kuna Dhul Hulaifa, Dhul Hulaifa li ahli al-Madina, watu wa Madina wanahirimia sehemu hii inaitwa Dhul Hulaifa. Sijui tumefahamiana hapo, miqati hizi tumezitaja majina. Na vile vile kuna Qarnul Manazil, kuna Qarnul Manazil. Masailu fil ihram. Sasa kuna masuala ama masail katika ihram. Anasema kwamba yoyote yule ambaye pindi mtu atapita katika miqati naye anataka kuhirimu, manake ana azma ya kutaka kuingia katika ibada. Si tunaondoka hapa tuna azma ya kuingia katika ibada, wewe ukapita katika miqati. Baada ya kupita katika miqati unataka kuhirimia biduni ihram, ukapita bila ya kuhirimia, hukumu yake ni nini? Umepita katika miqati hujatia nia, hilo ndo suala. Hukumu yake ni nini? Utasikia hapa, wajaba alaihi dam, itakuwajibikia kuchinja, itakuwajibikia kuchinja, na itaporomoka kuchinja pindi utakaporudi katika miqati ule ambao tena miqati ule ambao umepita. Kama umepita miqati ya Lamlam, basi urudi pale pale ambapo miqati ile ambayo umepita, na kabla ya kutekeleza ibada. Manake ikiwa ushaanza kufanya tawafu ama ushaanza kufanya ibada nyingine ambayo wewe umepita hujahirimia na ushatekeleza ibada nyingine, ushaanza kutekeleza ibada, basi itakuwajibikia kuchinja ikiwa kabla hujaingia katika ibada, ikiwa kabla hujaingia katika ibada ama hujafanya matendo ambayo ya ile ibada ambayo umeikusudia.